Mvua inayoendelea kunya katika maeneo mbalimbali nchini imesababisha mafuriko katika mtaa wa Syokimau, kaunti ya Machakos, ambapo wakazi wanakadiria hasara.
Msimu wa mvua ni msimu wa wasiwasi kwake Mama Teresia Tarai. Nyumbani kwake mtaani Syokimau ni kidimbwi cha maji.
We don't have even important documents. All my children's clothes are spoiled, their books, their important papers, they have none. The situation is frightening, it's devastating. I have been pumping out the water for about 3 hours and we have not done anything.
Wasilolijua sasa ni wabishe mlango upi, kwani nyumbani kuna mtoto wa miezi 4 na kitanda chake kimewekelewa juu ya mikebe angalau astiriwe. Wakazi hawa wa Syokimau wanaonyoshea wenzao wanaoishi kwenye nyumba hizi za ghorofa za 360 kidole cha lawama kwa masaibu yanayowakumba.
Kuna hii estate inaitwa 360. Hiyo ukuta yenye vile imebomolewa, kila wakati mvua ikija huwa inabomolewa na mvua. Kuna order imesimamisha hiyo project yao. Ukiangalia upande hiyo ya nyuma, hizo manyumba zimekaa huko karibu sasa 8 years, hawawezi jenga kwa sababu waliweka kwa mto.
Tuko na NEMA wale wanatakiwa wa enforce the court ruling, hawajafanya kitu yoyote. Hii case ni ya 2015. Tuko na watu wanaitwa Water Resource Management, wanatakiwa wakuje na hiyo court ruling wa enforce that order, hawajafanya hivyo.
Tuliingia katika makazi ya 360 ambayo pia yamefurika, lakini wakazi wakatufurusha. Ngoja ngoja ya kutekelezwa kwa maagizo ya mahakama kuhusu ujenzi kwenye mkondo wa mto inaendelea. Na kwa Mama Teresia Tarai, wamekuwa wakitoa maji haya usiku kucha na hali hiyo itaendelea mchana kutwa, lakini wasilojua ni je, itaendelea hadi lini? Steve Shitera kutoka mtaa wa Syokimau, kaunti ya Machakos.